West TV.
Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine nikukaribisha tupate kuchambua yale yote yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kukujuza siku hii ya leo ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa mambo yamewaka, mambo sio mambo huko, baada ya Simba Sports kung'ang'aniwa na Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite kwa raha pale Manyara Babati. Unaambiwa Simba Sports kwa sasa nafasi ya pili alama 43, nafasi ya kwanza ni Young African 44 alama. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba walishindwa kupata matokeo katika mchezo huo, kipi kimewakwamisha, lakini pia namna ambavyo Ladack Chasambi aliweza kuwazawadia goli Fountain Gate. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya haya yote ambayo tutakwenda kukujuza siku hii ya leo. Lakini pia ishu nyingine kutoka ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa Waarabu wamemng'ang'ania Kibu Denis Prosper pamoja na kocha Fadlu Davids, wanawataka kuwasajili, huku Kibu Denis klabu ya MC Alger wale wababe wa Young African wanatajwa, lakini FAR Rabat wanatajwa pia kumchukua kocha Fadlu Davids aende akajiunge nao huko nchini Morocco. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile kipigo cha goli 6-1 cha Ken Gold kutoka kwa Young African. Yanga nao wanasemaje, huku pia Ken Gold nao tuwasikie wanasema nini baada ya kupokea kipigo hicho kizito, kipigo hicho kikubwa. Kule barani Ulaya siku hii ya leo michezo mbalimbali ya FA itaendelea katika machofari ya kuchomwa, yani Old Trafford. Manchester United siku hii ya leo atawakaribisha Leicester City. Lakini pia tutakwenda kuona namna ambavyo ligi mbalimbali zinaendelea barani Ulaya na kuelekea sasa mzunguko wa pili huko barani Ulaya. Unafikiri nani na nani atachukua ubingwa? Kwa mfano ligi kuu nchini Uingereza, Liverpool bado yupo kileleni, lakini pia Chelsea naye anaendelea kujikongoja. Manchester United hoi bin hoi katika nafasi ya 13 huko chini. Katika haya yote ambayo tutakwenda kuyachambua siku hii ya leo, tutayachambua kupitia gazeti la Majira, gazeti la Uelekeo, gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Bora, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Omachinga pamoja na gazeti la Maendeleo, bila kusahau gazeti la Raia Mzalendo na gazeti la Mwana Spoti. Kata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tukianza uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, gazeti la Mwanaspoti habari kubwa anakuambia kisa uraia mastaa Singida Koltini bana, wale mastaa wa Singida Black Stars ambao wamebadili uraia na kuwa Watanzania, golikipa, kiungo na winga. Unaambiwa Koltini waende wakaieleze Jamhuri maamuzi hayo waliyafikiria wao kama wao au kuna shinikizo ambalo walipewa na ndio maana wameamua kubadili uraia, huku wachambuzi, wadau pamoja na wadau wa soka wameweza kuzungumzia mengi kuhusu ishi hiyo ya mastaa wa Singida kubadili uraia, huku wengi wakisema ni ishu ya Fountain Gate kwa Singida Big Stars kwa sababu wana mastaa wengi kutoka nje, kwa hiyo wameamua kutumia kigezo hicho ili mastaa hao wapate nafasi ya kucheza. Kama unavyojua mastaa wa nje nchini Tanzania wanaruhusiwa kucheza takriban 12 tu, lakini zaidi ya mastaa 12 wa nje ya Tanzania wao pale Singida. Kwa hiyo ndio maana wameamua kuwatafutia uraia ili wapate nafasi ya kucheza ligi kuu. Tuandikie pia maoni yako juu ya hili, wewe unalizungumziaje? Na gazeti hili la Mwanaspoti, habari nyingine kubwa naambiwa michuano ya FA siku hii ya leo nchini Uingereza itaendelea majira ya saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Old Trafford. Manchester United atawakaribisha Leicester City, lakini Fadlu ashindwa kuifikia rekodi bana. Naambiwa kocha mkuu wa Simba Sports ameshindwa kuifikia rekodi baada ya kijana wake Ladack Chasambi kumchoma, yaani kujifunga, mwisho wa siku kuweka mizani sawa katika mchezo dhidi ya Fountain Gate na mchezo kumalizika goli 1-1, huku mpaka sasa Young Africa ni mchezo 17 alama 44 nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Simba Sports michezo ya 17 alama 43, lakini pia Azam FC nafasi ya tatu wao wana alama 38 baada ya kucheza michezo 17 hivyo hivyo katika ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti la Raia Mzalendo, habari kubwa anakuambia RC Mtanda aizawadi ya Pamba Jiji milioni 10. Hiyo ni baada ya kuwachapa Dodoma Jiji goli 1-0. Na Simba ya banwa na Fountain Gate 1-1 ya Simba dhidi ya Fountain Gate bana. Simba ameshindwa kutamba katika uwanja wa Kwaraha pale Manyara, ambapo Simba Sports alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake lakini ikashindikana. Lakini Yanga wao wanasemaje kuhusu goli 6 walizofunga Ken Gold? Wanakuambia goli 6 dhidi ya Ken Gold ni chache, walistahili kupata goli zaidi ya 6, huku Prince Mpumelelo Dube akikosa nafasi nyingi sana katika mchezo huo. Na gazeti Mzalendo habari kubwa anakuambia madenti wachezea sharubu za Simba bana. Watu wanaandika kila ambacho wanakiona kukiandika, na habari safari hii unaambiwa madenti bana wachezea sharubu za Simba. Hao ni Fountain Gate wametoa 1-1 dhidi ya Simba Sports, huku habari kubwa ikiwa ni goli la Ladack Chasambi ambalo aliweza kujifunga, alirudisha mpira mzito kwa Pimpin Kamara. Pimpin Kamara akashindwa kucontrol mpira ule, mwisho wa siku ikawa 1-1. Suleiman Mwalimu atambulishwa Wydad. Star kutoka klabu ya Fountain Gate aliyekuwa mali ya Singida Black Stars, Suleiman Mwalimu ametambulishwa na kikosi cha Wydad Casablanca nchini Morocco, ambapo aliwasili siku ya jana na kutambulishwa siku ya jana. Huku Wydad chini ya Rhulani Mokwena wakionyesha nia ya kumtaka sana striker huyu ambaye ni bwana mdogo na anachipukia katika soka la Tanzania. Hivyo wamemuona na wameona anastahili na atawasaidia katika kupachika mabao. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Fadlu awekewa donge nono na AS FAR Rabat bana. Unaambiwa Simba huenda ikabomolewa baada ya Waarabu kuangania mastaa wa Simba akiwepo Kibu Denis Prosper pamoja na kocha Fadlu Davids. Unaambiwa sasa kina mchawi pesa tu hapo, kwa sababu hilo pia limejitokeza katika kikosi cha Yanga ambapo Lamovic ameshindwa kuvumilia, ameshindwa kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho baada ya Belouizdad kuweka mzigo mnene na Lamovic akaachia manyanga. Kibu Denis vile vile unaambiwa MC Alger ameshatuma ofa nyingi sana mpaka kufikia kiasi cha bilioni 1.5 ili waipate saini ya Kibu Denis Prosper. Na katika mchezo wa goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate, Kibu Denis hakuwepo kabisa hata kwenye benchi. Na habari nyingine nakwambia Samatta atabiri nyota wengi ligi kuu kusajiliwa nje, lakini Simba Fountain Gate hakuna mbabe. Ken Gold tuliingia katika mfumo wa Yanga, lakini Prison yashinda goli 2-1 dhidi ya Mashujaa. Ilikuwa ni vita ya maafisa wa magereza hii. Lakini Simba Sports yajifunga tena, yashindwa kukaa kileleni. Ukiangalia rekodi msimu huu Simba Sports wamejifunga takriban mechi tatu, walijifunga dhidi ya Yanga, lakini pia wakajifunga dhidi ya Constantine, na siku hii ya leo wamejifunga tena dhidi ya Fountain Gate. Unaambiwa wamejifunga tena wakashindwa kukaa na kuendelea kutamba katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. MC Alger kumwaga mzigo kumpata Kibu Denis. Mpaka sasa unaambiwa kiasi cha bilioni 1 point kadhaa MC Alger wamezitoa kwa ajili ya kuinasa saini ya Kibu Denis Prosper. Kocha Stars awataka wachezaji kujituma ligi kuu. Kocha mpya Yanga ataka mashabiki kutulia kwa sababu mambo mazuri hayahitaji haraka, mambo mazuri yanakuja ndani ya kikosi cha Young African. Simba yavutwa mkia na Manyara. Homa ya AFCON ya pamba moto Afrika ya Mashariki. Lakini Kibu Denis, Simba yakataa ofa kwa Kibu Denis. Baada ya MC Alger kutuma ofa hiyo, unaambiwa Simba wameipiga chini ofa ndogo. Kibu Denis kama kuuzwa Inabidi auzwe pesa ndefu zaidi ambazo MC Alger wanazitaja. Lakini Simba yaachia pointi Manyara, AFCON yazidi kupamba moto, huku Yanga yashtukia zengwe katika ligi kuu Tanzania bara. Gazeti ya Habari Leo habari kubwa nakwambia Yanga yatolea macho ubingwa ligi kuu bara, Simba yashindwa kuishusha Yanga kileleni baada ya kupata suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Simba yapunguzwa kasi, kocha Yanga ni shangwe tu. Wadau watoa neno kwa Yanga baada ya kubadilisha makocha watatu katika msimu mmoja, huku Eto'o anakuambia sitoi pesa kusaidia ndugu wala marafiki. Simba yang'ang'aniwa Fountain Gate yashindwa kuishusha kileleni baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Lakini Waarabu wataka kuwangoa Msimbazi Fadlu pamoja na Kibu Denis. Lamovic aimwagia maua da Young African. Gazeti Majira habari kubwa nakwambia Fountain Gate Football Club yaivuta mkia Simba, Chasambi yatoa zawadi ya goli, Yanga yaendelea kukaa kileleni, aliyemfunga Diarra goli la mbali afunguka makubwa. Bana, haya ndio magazeti yaliyoandikwa na Kusheni habari za mchezo siku ya leo.